Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Kama kawaida siku ya Ijumaa tunazungumza mawili matatu ambayo yanatuongezea maarifa kuhusiana na imamu wetu wa zama al-Imam Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Ma salli ala Muhammad. Katika wiki iliyopita tulizungumza kuhusu katika alama zile ambazo zinatarajiwa za kudhihiri kwa imam. Kuna alama nyingi, lakini kuna alama ambazo ni tano ambazo hizo tunaambiwa alamat hatmia, yani kwamba hizi zitatokezea na ni lazima, hakuna kubadilika kwa hizo, yani kwamba ziweze kukosa kutokea. Tulizungumza kwa ufupi kiwango kidogo kuhusiana na Sufiani, na kuna alama nyinginezo kama hivi hadithi inasema ya Imam As-Sadiq alayhi salam anasema kabla qiyamil qa'im khamsu alamatin mahtumat, yani kabla ya kudhihiri kwa imam au kusimama kutokea aanze kufanya kazi yake ya kurudisha haki, kabla ya qiyamul qa'im khamsu alamat, kuna alama tano mahtumat, yani za hatmi, lazima zipe zitatokea. Kwanza ni Al-Yamaniyu, alafu As-Sufyaniyu, alafu As-Saiha wa qatlu nafsi zakiya wal khasfu bil baida. Tulielezea na maana yake ni kwamba kuna Yamani na kuna Sufiani. Sufiani tumeelewa, na kuna saiha, yani kutakuwa na sauti ambayo itapaza, itatoka na watu wote duniani watasikia. Na katlu nafsi zakia, na kuuliwa kwa nafsi ambaye ni safi, mtu ambaye atakuwa ni safi, hana makosa, hana kasoro, atadhulumiwa, atauliwa. Na walkhasfu bilbaida, na kuangamizwa kwa Sufiani katika jangwa la huko Madina. Sasa leo tuzungumze kidogo kuhusu hii ya kwanza ambaye ni Al-Yamaniyu. Al-Yamaniyu ni mojawapo alama hizi ambazo tuko nazo, ambazo tumeambia kwamba huyu lazima atatokea. Na kuna moja iko katika hadithi ndio sikutaja hii, Al-Khurasani pia ndio katika mojawapo ya hizo alama. Sasa huyu Al-Yamani ni mtu na atakuwa na jeshi lake, na jina lile wanalotumia ni Rayatul Yamani. Raya yani inamaanisha ni kwamba ana bendera, ana bendera ya Yamani, ndio inaitwa Rayatul Yamani. Yani kuna bendera hiyo na itatoka, yani maana yake atakuwa na jeshi na atakuwa na harakati na atakuwa katika kusaidia kunini, kuandaa maandalizi ya kutokea kwa Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Atakuwa ni katika wale watetezi na wenye kuita watu katika njia, katika kumkubali na kumwamini Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Yeye kufatana na vile alivyo ni kwamba hadithi zinaonyesha, hata ingawa ndio hazijaelezea yeye yani majina yake, ndio kuna baadhi ya hadithi zinasemekana ndio ni za kutoka kwa Ahlusunna, kwenye vitabu vya Ahlusunna ya kwamba labda jina yake atakuwa anaitwa Hassan, nyingine inasema anaitwa Hussein, nyingine majina tofauti lakini sifa yake ni kwamba Al-Yamani. Na sababu ya kuitwa Al-Yamani pia ni kwa sababu ya kuwa atatokea Yaman na harakati zake zitaanzia huko Yaman, na katika hadithi zingine zinasema ataanzia harakati katika sehemu zinazoitwa au kijiji kinaitwa Karaa. Zingine zinasema atatoka katika mji ambao unaitwa Sanaa. Sanaa ndio capital city ya Yaman, na atakuwa na harakati, ataelekea kwenda kupigana na Sufiani. Kutoka kwake atatoka wakati mmoja, siku moja, mwezi mmoja sawa na Sufiani. Na pia vile vile Khurasani pia vile vile atakuwa pia ndio wakati huo huo, wakati mmoja naye atatokezea. Khurasani inarudi upande wa Irani. Kwa hivyo huyu au hii bendera ya Khurasani itakuwa inatoka upande wa, ni majeshi wa kutoka upande wa Iran, na huyu kiongozi ni Khurasani, atakuwa ni Muirani. Na pia sasa watakuwa wakielekea Al-Kufa, mahali ambapo huyu Sufiani atakuwa ameenda ili kwenda kupigana naye, na atapigana naye na watashiriki, yani Yamani watapigana na Sufiani pia vile vile. Hiyo Al-Yamaniy tunaambiwa kwamba atakapotokezea ataharamisha uuzaji wa silaha pia vile vile, na watu wanatakana kusikia, kumsikiliza. Anaambiwa kwamba nini yake hakuna, yani bendera yake ni bendera ya uongofu, Rayatul Huda, na hakuna nini bendera iliongoka ahda min rayatihi, yani ambayo imeongoka kuliko nini yake. Kwa hivyo watu wote wanatakana kufuata na kusikiza hiyo bendera ambayo au nini, kumsikiliza huyo Al-Yamaniy, na yeye atasaidia. Na pia vile vile kuna kulingana na vile ilivyo, wanasema pia baada ya kuwa hata Sufiani pia ameondoka, atakuwepo na atakuwa pamoja na nini na pamoja na upande wa imamu na usaidizi wa kundi la Imam Mahdi. Yani wao ndio watatokezea Sufiani na nani kabla ya kudhihiri kwa Imam al-Mahdi kwa muda labda miezi kadhaa. Na inasemekana pia taimu yao kulingana na hadithi, kwa sababu watatoka wote katika zama moja, itakuwa ni mwezi wa Rajab ambapo ndio Al-Yamaniy na pia huyu Khurasani na Sufiani watatoka katika zama hizo. Huyu Yamani pia atasaidia katika, kutakuwa na vita baadaye, vitakuwa vikali ambavyo pia vinahusu upande wa Imam Mahdi na nini. Kutakuwa na vita ambavyo vitakuweko vina kupigana na Waroma. Waroma katika tafsiri wanasema ndio Roma, yani ni hizi nchi za Europe, Amerika na hizo. Na kuna vita vingine pia Konstantina pia wanasema kulingana na riwaya wanasema pia na sijui nyingine ni wapi, Kyrgyzstan au kitu ni Konstantina. Na kuna nchi nyingine pia au vita vingine pia vitatokezea, na pia atashiriki katika vita hivyo, yani watapigana katika vita hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo hizi hadithi zinaelezea kuhusiana na nini na huyu Al-Khurasani. Ndio kuna watu haya kutabiriwa kwake si ati yametajwa na maimamu tu, bali mtume mwenyewe pia yeye katika zile hadithi ambazo zimetoka kwa mtume kuhusu siku za mwisho, pia mtume mwenyewe amemtaja ya kwamba kutakuwa na huyo. Na tukirudi nimesema kuhusu jina, wengine hadithi zingine zinamuita Al-Mansur Al-Yamaniy, hasa katika vitabu vya Kisuni. Labda Masuni wengine pia katika vitabu hadithi wenyewe wanamuita Al-Qahtani. Qahtani ndio inasemekana ndio mtu wa kwanza Yemen, yani kuonyesha yani hiyo ni babu yao wa Yemen ndio alikuwa. Sasa Al-Qahtani yani kwamba anatokana na Qahtan. Na lakini pia riwaya pia zinathibitisha, zinaonyesha kwamba huyu Yamani anatokana na kizazi cha Mtume na anatokana na kizazi cha Imam Hussein alayhi salam katika hicho kizazi. Hadithi zingine pia zinasema ya kwamba anatokana na nani? Na Zaid ambaye ni katika pia kizazi cha Imam Hassan, Imam Hussein alayhi salam.
Kwa hivyo huyu Yamani atakuwa ni Sayyid, atakuwa ni kizazi cha Mtume kulingana na hizo baadhi ya riwaya, hata ingawa ndio wale masuni wanamuita Qahtani kulingana na vile ilivyo. Kwa hivyo kwa ujumla atatokezea katika siku za mwisho, na ya kwamba tunahitaji, tunalazimika kumfuata na kukubali bendera yake ambayo itakuwa bendera ya haki ya kutetea Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Salli ala Muhammad. Wa hizi tunaelezea hivyo hivi, tunazungumza hivi, inawezekana kwamba fulani katika zama hizi ambaye labda tunaweza hata tunamjua ndio Al-Yamaniy katika saa hizi na harakati ambazo ziko. Lakini pia tukirudi hata kwenye riwaya tunaona ya kwamba katika hizo siku za mwisho wa Yemen na kupitia kwa huyu pia Al-Yamaniy watakuwa na dauru kubwa katika kutetea nini, kumuinua imamu wa zama na kusaidia katika kudhihiri kwake wa Yemen kiujumla. Na saizi pia hata tunaona wa Yemen wamekuwa wamedhulumiwa miaka mingi na nchi ya Saudia, walikuwa wenyewe wamegawanyika, mwisho alhamdulillah wameweza kukusanyika, wakakuunganika, wakatengeza serikali yao sasa hivi, na tunawaona vile wanatetea nchi ya Palestine, kwa sababu sasa hivi ile sehemu ambayo wao wanaishi, nchi yao ilikuwa imetawaliwa sana sehemu kubwa, na walikuwa hawana uwezo wa kufanya nini. Na kuna hiyo bandari ambayo iko inaitwa Babul Mandab. Hii ni sehemu ambayo ilikuwa sasa, au ni kanali ile mahali ambapo meli zinapita zikienda zinapitisha mafuta na nini. Ilikuwa haiko mikononi mwao, lakini sasa hivi iko mikononi mwao, wanaitawala na madhalimu kama vile Amerika na Israeli na nini, ambao wanaua Wafalestina na nini. Sasa hivi wao ndio wanatawala ile sehemu na wanapigana nao, wanasema ya kwamba katika kutetea Wafalestina ambao sasa hivi wanadhulumiwa, meli yoyote ambayo inapeleka misaada huko Israeli na nini, wanaipiga na wanaizuia, haiwezi kupita pale. Kwa hivyo wamekuwa wanaharakati katika kutetea haki, na hata wametuma baadhi ya nini kombora mpaka huko nini Israeli, yani kuonyesha kwamba sisi tunapinga dhulma mnayofanya ya kuwaua watoto, wanawake na watu wasiokuwa na hatia. Kwa hivyo kwa ujumla tunaona wa Yemen ni watu ambao kama vile hadithi hiyo Al-Yamaniy, ndio hatujui nani ndio Yamani, lakini tunaona wanadauru katika harakati wenyewe sasa hivi wamekuwa na nguvu na wana uwezo wa kutetea haki, sio kama huko nyuma. Na hatujui labda ndio ni katika alama hizo za kukurubia kwa siku za kudhihiri kwa Imam Al-Mahdi kutokana na hilo. Kama vile pia tutazungumza labda kujua Khurasani ni nani na ni inarudi kwenye Wairani, kwa sababu hiyo pia bendera ya Khurasani. Huyu Khurasani ni nani? Ni atakuwa ni anatoka upande wa Khurasan au kutoka Iran maeneo hayo, na hiyo ni bendera pia nyingine ambayo ni ya kupigana na Sufiani na ni ya kutetea Imam wetu wa 12. Sasa hao pia wanadauru katika harakati za kudhihiri kwa Imam Al-Mahdi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.